Asante Yesu kwa utukufu.
Fungua kinywa chako, mwambie Bwana ni mwema. Fungua kinywa chako, mshukuru Bwana. Yeye pekee ni mwema, yeye pekee ni mwaminifu, yeye pekee ni nguvu yetu, yeye pekee ni kimbilio letu, yeye pekee ni baba yetu na ni Mungu wetu. Neema yake yatosha, uweza wake watosha, msaada wake watosha. Yeye pekee ndiye Mungu wetu, yeye pekee ndiye Bwana wetu, yeye pekee ndiye mfalme Mungu wetu. Bwana, tunakuinulia sifa, heshima, utukufu, mamlaka na enzi. Bwana, wewe ndiye utoshaye, wewe ndiye nguvu yetu, wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiye mponyaji wetu, wewe ndiye baraka yetu na uzima wetu. Asante kwa neema yako Bwana, asante kwa mamlaka yako Bwana. Asubuhi ya leo tukiwa bado mbele za Bwana, tukiwa bado mbele za Bwana, huenda upo kwenye ibada hii, kuna jambo unapitia, unahitaji maombi. Tukiwa bado mbele za uwepo wa Bwana, njoo madhabahuni kwa Bwana tuombe na wewe. Huenda kuna jambo la kifamilia, kuna jambo la kiafya, kuna jambo la kikazi, kuna jambo unapitia na unafikiri asubuhi ya leo tungeungana na wewe kuomba neema ya Bwana, kuomba msaada wa Bwana, kuomba uwezesho wa Bwana. Na Mungu ni mwaminifu, anasikia, anatenda. Yeye ni Mungu ambaye ni uzima wetu na ni jibu la maisha yetu. Asubuhi ya leo Bwana yupo kukutendea. Asubuhi ya leo Bwana yupo kukuinua tena. Asubuhi ya leo Bwana yupo kujibu maombi yako. Yuko Mungu atendaye, yuko Mungu asikiaye. Baba yetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, asante Bwana kwa asubuhi hii njema. Asante kwa watu wako ambao Bwana wamesogea madhabahuni pako. Nami mtumishi wako Bwana, ninaomba neema yako. Wewe unafahamu kila ambalo joli wako na mtumishi wako amelileta madhabahuni pako. Ninaomba uzima, naomba uponyaji, naomba neema itokayo mkononi mwako Bwana. Napoweka mikono yangu juu yao, neema yako Bwana ikayaguse maisha yao. Pokea uzima, pokea neema ya Bwana, pokea uwezesho wa kimungu, pokea msaada wa Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Pokea mguso wa kimungu, pokea neema ya Bwana, pokea msaada utokao mikononi mwake. Mungu ndiye mponyaji, ndiye uzima wetu. Katika jina la Yesu Kristo, pokea neema ya Bwana, pokea uzima, pokea uponyaji wa kimungu sawa sawa na mapenzi na makusudi ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea neema ya Bwana, na kuombea mguso wa Mungu asubuhi ya leo. Bwana akayaguse maisha yako, Bwana akakutendee sawa sawa na neema yake na uaminifu wake, katika jina la Yesu Kristo. Pokea mguso wa kimungu. Bwana akayaguse maisha yako, Bwana akaguse hitaji la maisha yako, Bwana akakutendee na kuzidi asubuhi ya leo. Neema na uwezesho wa kimungu ukakutendee sawasawa na makusudi yake, katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea neema ya Bwana asubuhi ya leo. Bwana akayaguse maisha yako, Bwana akauguse moyo wako na kukutendea. Pokea uzima na msaada wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana, neema ya Bwana na uwezesho wake ukayaguse maisha yako na kukuponya. Bwana akakutane na hitaji la maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana, uweza na mamlaka ya kimungu katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea mkono wenye nguvu wa Bwana ukayaguse maisha yako, ukauguse moyo wako, ukaguse haja za maisha yako sawa sawa na neema yake, sawa sawa na mapenzi yake. Bwana, naliombea kanisa zima uwezesho utokao mikononi mwako.
Msaada utokao mikononi mwako, baraka zitokazo mikononi mwako. Ibada ya leo ikawe majibu ya maisha ya watu wako. Ibada ya leo ikawe Bwana muujiza utokao mikononi mwako. Kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu tunaomba Bwana na kuamini, amen. Mungu awabariki sana. Asanteni praise team. Watoto karibuni madhabahuni pa Bwana, waombee mwende kwenye madarasa yenu. Karibuni watoto, na kama unatarajia pia baraka ya uzao, karibu tuombe na wewe. Mungu awabariki sana watoto wazuri ambao mpo pamoja nasi nyumbani mwa Bwana asubuhi hii ya leo. Nawaombea baraka za Bwana, neema ya Bwana napoenda kwenye darasa lenu. Baba yetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, nakushukuru Bwana kwa ajili ya watoto hawa ambao umewaleta nyumbani mwako asubuhi hii ya leo. Natamka neema yako, natamka baraka zako Bwana, wingi wa fadhili zako na neema yako vikawe juu ya maisha ya watoto hawa. Nawaombea neema yako na baraka zako, mguso wa kimungu ukayaguse maisha yao, wakawe watoto ambao wamefanikiwa, watoto wenye baraka zako, watoto wenye neema yako na msaada wako, watoto ambao utoshelevu wako Bwana haupungui juu ya maisha yao. Tunawaombea afya njema, tunawaombea uzima. Yaguse maisha ya wazazi wao, yaguse maisha ya familia zao, wasaidie katika masomo yao, wasaidie Bwana katika kila wanachokifanya. Neema na utukufu wako Bwana visipungue juu ya maisha ya watoto hawa. Na watamkia baraka zako, na watamkia neema yako, na watamkia uaminifu na fadhili zako. Wewe ni nguvu yetu, wewe ni msaada wetu, na asante kwa kuwa Bwana wewe unatenda na kuzidi. Wewe ni Mungu ambaye upo kushughulika na maisha ya watoto hawa, na watamkia baraka zako na uaminifu wako. Kila mtoto aliyepo nyumbani mwako siku ya leo ikawa ni siku ya mguso wako, ikawa ni siku ya neema yako, na wape mahitaji yao na mahitaji kwa wazazi wao yatakaofanikisha kuhudumia maisha yao na ya madarasa yao wanapoenda, neema yako isipungue. Walimu wanaotumika kuwahudumia wape neema itokayo mikononi mwako. Ni kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, amen. Mungu awabariki sana, muende kwenye madarasa yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Basi karibuni nyumbani mwa Bwana tunapoyasikia maneno ya Mungu, na tunaamini kabisa ya kwamba Bwana yuko pamoja nasi tena kutuhudumia asubuhi ya leo na naamini Mungu ana jambo la kusema na maisha yako, la kusema na moyo wako, na la kusema na kanisa lake. Na nimekuwa katika tafakari ya kuangalia jinsi ambavyo Mungu anaweza kutusaidia kupiga hatua kwenye maisha yetu, kupiga hatua katika huduma, kupiga hatua katika familia zetu. Na ninaomba tutafakari pamoja maneno haya ya Mungu na yakawe nguvu na uhai kwenye maisha yako, yakawe nguvu na hatua mpya. Na somo langu asubuhi ya leo linasema jinsi Mungu anavyotumia kidogo kilichopo kwa mtu wa Mungu kulitimiza kusudi lake. Jinsi Mungu anavyotumia kidogo kilichopo kwa mtu wa Mungu kulitimiza kusudi lake. Na andiko letu la kufungua somo letu katika Warumi 8:28, Biblia inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Tarudia tena, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Tupo katika ibada hii ya siku ya leo na naamini kabisa kwamba Bwana ana jambo la kusema na maisha yetu. Naomba niombe kwa ajili ya neno la Mungu na tuendelee kutafakari. Baba yetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako, asante kwa mamlaka yako ya pekee, asante kwa nguvu yako na asante kwa neema na ukamilifu wa pekee ambao Bwana umekusudia kuufanya juu ya maisha yetu siku ya leo. Asante kwa kila anayelisikia neno lako na hata watazamaji wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii. Bwana, kila mmoja mahali halipo, neema yako isipungue, uweza wako na mamlaka yako Bwana visipungue. Wewe ni mfalme, Mungu utoshaye. Jina lako Bwana libarikiwe, jina lako Bwana litukuzwe. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba haya na kuamini, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ambavyo tumesoma katika Warumi sura ya 8 mstari wa 28 kwamba tunajua katika mambo yote Mungu anafanya kazi pamoja na wale wafanyaje wampendao katika kuwapatia nini? Mema. Na tunafahamu kwamba mara nyingi watu katika maisha yetu hudhani kuwa ili Mungu afanye jambo kubwa ni lazima kuwe kuna uwezo mkubwa labda kuwe na mali nyingi, kuwe kuna elimu ya juu sana au rasilimali nyingi. Lakini katika Biblia kipekee sana, mara nyingi tunaona Mungu anatumia vitu vidogo sana, Mungu anatumia watu wa kawaida sana, Mungu anatumia mazingira dhaifu sana ili kutimiza makusudi makubwa sana katika maisha. Na somo letu nimesema jinsi Mungu anavyotumia kidogo kilichopo kwa mtu wa Mungu kulitimiza kusudi lake. Na watu wa Mungu, wakati mwingine tunaweza kuwa katika maisha yetu na tunapoangalia mambo mengi tunaona kama hatuwezi kufanya jambo lolote. Lakini asubuhi ya leo nataka Mungu aseme na sisi kufahamu ya kwamba katika hali ile ya kawaida, ukimruhusu Mungu kutembea na maisha yako, Mungu anaweza kufanya mambo makubwa sana. Katika ule mtaji mdogo ulionao, Mungu anaweza kufanya kitu kikubwa sana. Katika kile kipawa kidogo ulichonacho, Mungu anaweza akakutumia kwa kiwango kikubwa sana. Na tunaona, unajua Mungu haangalii ukubwa wa ulicho nacho, bali anaangalia utii wako, anaangalia imani yako, unaamini nini, anaangalia uaminifu wako. Mungu anaangalia pia utayari wako wa kujitoa kwake, maana Mungu ni Mungu anayetenda na watu wake. Kile kidogo kilichopo mikononi mwa mtu wa Mungu kikikabidhiwa mikononi mwa Mungu hugeuka kuwa baraka kubwa na chombo cha kutimiza kusudi lake duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati mwingine tumekuwa tukizichezea fursa ndogo tukiamini ya kwamba zitakuja kubwa zaidi kuliko hizo. Lakini nataka niwaambie ya kwamba kama tunataka kutembea na Mungu, tunaamini kabisa ya kwamba zile fursa ndogo ndiyo matokeo makubwa Mungu anayoyaandaa mbele yetu. Zile nafasi ndogo Mungu anazozileta kwenye maisha yetu, zile fedha kidogo anazozileta kwenye maisha yetu na familia zetu, ndizo anazoziangalia kuwa na matokeo makubwa sana katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Na ni vizuri kuona ya kwamba Mungu anatamani kuyatumia maisha yetu kufanya vitu vikubwa katika maisha yetu. Na jambo la kwanza ambalo nataka tuliangalie, Mungu huanzia pale ulipo na kilichopo mkononi mwako. Mungu huanzia pale ulipo na kilichopo mkononi mwako. Wote tunakumbuka ukisoma katika Kutoka sura ya 4 mstari wa 2, Musa akamwambia nina fimbo mkononi. Mnakumbuka Mungu alimuuliza Musa, una nini? Akasema nina fimbo. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mwingine alikuwa akihubiri akasema, unajua Musa alichokuwa na uhakika kwamba ni mali yake ilikuwa ni fimbo, kwa sababu ni kama Hata mke mwenyewe alikuwa amefadhiliwa. Halo, halo, yani hakuwa na chake. Sasa alipoulizwa nini, maana akasema nisi nikataja vitu vya baba mkwe au nikataja vitu ambavyo sio vya kwangu. Kwa hiyo mhubiri mmoja anasema kwamba huenda Musa alichokuwa anamiliki ni fimbo tu, lakini tunafahamu ya kwamba fimbo ile baadaye, pamoja na kwamba ilikuwa ni fimbo ya Musa, lakini baadaye tunaona kuna mahali katika maandiko inaitwa fimbo ya Mungu. Kile tulicho nacho Mungu anaweza kukugeuza kuwa cha kwake na kufanya vitu vikubwa. Mungu alipomtuma Musa kwenda kuwaokoa wana wa Israeli, Musa aliona hana uwezo, lakini Mungu hakumuuliza kuhusu utajiri wake na elimu yake, wala hakumwambia kwamba ukumbuki kwamba ulikuwa ikulu, ukumbuki kwamba ulilelewa kwa Farao, ukumbuki kwamba we ni mtu mwenye elimu kubwa sana. Lakini alimuuliza, una nini mkononi mwako? Jina la Bwana libarikiwe. Kilichokuwepo kilikuwa ni fimbo ya kawaida ya mchungaji, lakini fimbo hiyo ilipowekwa mikononi mwa Mungu, wote tunafahamu, ikageuka kuwa chombo cha miujiza. Bahari ikagawanyika, taifa likaokolewa. Bwana aliitumia kwa kiwango kikubwa sana. Watakatifu wa Bwana, una nini mkononi mwako? Una nini Mungu alichokileta kwenye maisha yako? Una kitu gani ambacho Bwana anaweza akaanza nacho kufanya yale makubwa aliyokusudia kuyatenda kwenye maisha yako? Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, tufahamu ya kwamba Mungu huanza kutumia kile ulichonacho sasa. Watu wengi anasema nikianza kukamata 100,000, nikianza kukamata 20,000 nitajipanga. Watakatifu wa Bwana, naomba nikuite asubuhi ya leo, anza kujipanga na bukubuku unazozipata. Halo, anza kujipanga na 500 500 unazozipata. Na unajua ukishakuwa na maisha yanayotumia zaidi ya unavyopata ni hatari. Halo? Halo? Maana wakati mwingine maisha yetu mara nyingi mahitaji yetu ni makubwa kuliko tunavyopata. Uhitaji wako ni pipa la maji, chemichemi inatoa lita 5, lakini mahitaji ni nini? Ni pipa zima. Kwa ni lazima watu wa Mungu tujifunze kuheshimu vidogo vinavyowekwa mikononi mwetu. Halo? Lazima tuheshimu na kuvithamini vile vidogo vinavyowekwa mikononi mwetu. Kwa Mungu huanza kutumia kile ulicho nacho sasa. Kama ni kipawa, kama ni ujuzi, kama ni sauti, kama ni elimu, au hata nafasi ndogo uliopewa, usidharau ulicho nacho. Jina la Bwana libarikiwe. Na waita kanisa la Bwana, usidharau ulicho nacho. Bwana anataka kukupeleka hatua nyingine. Bwana anataka kufanya jambo kubwa kupitia maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la pili, Mungu hubariki kidogo kinachowasilishwa kwa imani kwake. Mungu hubariki kidogo kinachowasilishwa kwa nini? Kwa imani, au kinachopelekwa kwake kwa imani. Wote tunakumbuka Bwana Yesu alipokuwa akiwafundisha, alipokuwa akihutubia mkutano akiwa na watu wengi, yale makutano zaidi ya watu 5,000, aliwaambia wanafunzi wake, wapeni chakula watu. Na mnakumbuka wanafunzi wakasema, hatuna kitu cha kuwapa watu hawa. Wakasema hata mshahara wa mwaka mzima wa mtu hauwezi kuhudumia watu hawa. Lakini ukisoma katika Yohana, wanasema hapa yupo kijana mwenye mikate 5 ya shairi na samaki wawili, na tunafahamu ya kwamba Yesu akawaambia nipeni, wakampelekea ile mikate mitano na wale samaki wawili, na tunafahamu ya kwamba watu zaidi ya 5,000 na njaa, kilichokuwepo ni mitano tu na samaki wawili. Kama macho ya kibinadamu kilikuwa ni kidogo sana kwa mtazamo wa kibinadamu, sio kitu. Hata kama mgawaji angetumia mkato wa kukata na kucha. Halo, sio kama unanipata Kiswahili changu. Yaani kwamba tu angekuwa nakatia kucha tu, yani kakipande kadogo ambako hata akaonekani, bado angeamua kugawa kwa mtindo huo, isingetosha. Lakini chochote kinachopelekwa kwa imani kwa Mungu, na waita kanisa la Mungu, tujifunze kukibeba kidogo tulicho nacho, kukiwasilisha mikononi mwa Bwana, ili kiwe baraka kwenye maisha yetu, ili kiwe mafanikio kwenye maisha yetu, ili kiwe utukufu wa Bwana kwenye maisha yetu. Na tunaona Yesu alikipokea, akakibariki, akakimega, kikatosha kuwalisha maelfu. Ndugu zangu, kidogo kilichowekwa mbele za Mungu huzidishwa. Halo, huzidishwa, hubarikiwa na kutumika zaidi ya uwezo wake wa kawaida. Watu wa Mungu, lazima tufahamu ya kwamba watu wengi hawaanzi kwa sababu wanaona walichonacho ni kidogo sana. Hebu jiulize, kwa nini uanze ile biashara yako? Kwa nini uanze ule ufugaji? Kwa nini uanze kusoma? Kwa nini uanze kujenga? Na wauliza watu wa Mungu, kwa sababu wote akili yetu imejaa napata kidogo sana, hakitoshelezi. Na unajua roho ya kukiona kidogo huwa inazaa roho ya kukosa shukrani. Halo? Waga inazaa hali ya kutokushukuru. Unajua wakati mwingine tu kichukulia kawaida, hata kama umeenda nyumbani kwa mtu akwambia karibu chakula, sasa ukatarajia kwamba utakula sana, halafu anapakua kadogo, labda amekaanga nyama zake hapo, anakuletea vipande viwili. Yaani unaanza kushangaa hata asante inapungua ndani, kwamba ni kwa kweli jamani, vipande viwili tu. Alafu baadaye unajikaza sawa, asante sana. Si tunajifahamu jamani, au ni mimi tu? Nawauliza wenzangu, au ni mimi tu? Kwa sababu sijui ni kwa nini wanadamu wanapopata kidogo, moyo wa shukrani hushuka na kuona kama ni kama sio kitu. Lakini nataka niwaite asubuhi ya leo, nataka kila mmoja athamini udogo uliopo, athamini kichache kilichopo, athamini kile ambacho Bwana amekiruhusu mikononi mwake, kwa sababu Bwana huanza na kidogo kilichopo mikononi mwetu, kinachokabidhiwa mikononi mwake kwa imani, na kiweze kuleta matokeo, kiweze kuleta mafanikio, kiweze kuleta baraka. Mungu huanza na kidogo hicho hicho. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, yuko Mungu anayezidisha. Wengine anaona aibu, anasema sasa nikianza kwa kidogo hiki watu wakanikuta nimekaa pale hata sieleweki. Nataka niwaambie watu wa Bwana, kusudi la Bwana kwenye maisha yetu, hatupaswi kuona aibu, hatupaswi kuona mashaka, Hatupaswi kusita katika udogo ule ambao Mungu anaruhusu kuanza nao. Jipe nguvu katika Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi Agape hatuogopi katika udogo tunaoanza nao. Wote ni mashahidi, tulianza katika unyonge, tulianza katika hali ya kawaida. Nataka niwaambie kuna watu wataendelea kutuangalia wakifikiri kwamba tutabaki hivi hivi, tutakuwa hivi hivi, lakini nataka niwaambie katika jina la Bwana, katika udogo huu Bwana anaweza akafanya jambo kubwa na la pekee. Katika udogo huu Bwana anaweza akatuinua, Bwana anaweza akatenda. Na kuita asubuhi ya leo, na kuita kwenye ibada ya leo, usidharau kipato ulicho nacho, usidharau mtaji ulio nao, usidharau nyumba unayokaa, usidharau maisha ambayo Mungu ameyaruhusu, usidharau mradi ulioanza nao, usidharau kipawa ulicho nacho, kwa sababu katika udogo huo, udogo huo ukipelekwa mikononi mwa Bwana kwa imani, kuna kitu kikubwa kinatokea. Wengine hata ukiwauliza unafanya shughuli gani, anajitafuna tafuna tu, anaona aibu hata kutaja shughuli anayofanya, anaona kama ni nyonge sana. Mwingine anambia unafanya shughuli sana, nipo nipo tu. Hivi kweli upo upo tu? Na wengine kuna mambo mnayafanya hata kusema tu mchungaji niombee hili hapa ninalifanya, umejikausha tu. Unaona kama ni kitu kidogo sana, unaona kama sio kitu. Na wale ambao sijaziombea shughuli zenu, mjitokeze, mjitokeze. Hata kama ni pakti tatu za karanga unatembea nazo, nyumba mbili tatu zimeisha, kaanga zingine pakti nne, kwani kuna shida gani? Kwa sababu Bwana huanza kufanya na kile kidogo na hutokea mambo yaliyo makubwa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu, Mungu huchagua walio dhaifu kuwaaibisha walio na nguvu. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 27, anasema Mungu amevichagua vitu nini dhaifu vya dunia ili awaaibishe nguvu. Ndugu zangu, wote tunafahamu ukisoma kisa cha Daudi, alikuwa ni mchungaji mdogo wa kondoo, ndio ulikuwa uzoefu wake. Na mnajua watu wanaochunga ni washamba washamba, wana uzoefu wa polini, wana uzoefu wa msituni, hawana ujanja wa mjini. Na hata alipokuja, ndio maana hata kaka zake walikuwa wanasumbua kwamba huyu jamaa ni za polini, amekuja nini tena mjini kutafuta nini? Lakini tunaona huyu Daudi alikuwa ni mtu asiyetegemewa, alikuwa ni mdogo, hakuwa mwanajeshi, hakuwa kwenye ile timu ya Sauli. Lakini tunafahamu Mungu alimtumia kumuua Goliati ambaye alikuwa shujaa mkubwa. Wanajeshi walikimbia, jeshi la Sauli lilijificha, liliogopa. Na wote tunafahamu hata silaha yake ilikuwa ni kombeo, jiwe na imani yake kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Unajua, wakati mwingine tunaogopa kuyafanya mapenzi ya Mungu, tunaogopa kuanza mambo, tunaogopa kuchukua hatua za imani, kwa sababu tumezungukwa na habari za watu, za mambo ambayo tunaona watu wakubwa sana wameshindwa kufanya. Tunaona watu wenye uwezo wanashindwa kufanya, na kwa sababu tunajilinganisha na wenye uwezo walioshindwa, sisi tunaogopa kwa sababu tunajiona ni dhaifu, tunajiona ni wanyonge, tunajiona hatuna nguvu, tunajiona hatuwezi kuthubutu.
Maana unaweza ukawa na nguvu, amefungua duka lake hapo, ana fensi, ana gari, halafu duka lake linakufa. Wewe hata fensi una, madirisha yenyewe bado hayajaeleweka. Unaanza sasa hivi, mimi ndafungua duka kweli? Huyu mwenye fensi mwenyewe amefilisika. Neema ya Mungu haiendi hivyo. Neema ya Mungu inatembea na watu ambao hauangalii udhaifu wao, wanaiangalia nguvu ya Mungu anayemtegemea. Na kuita asubuhi ya leo, Mungu hutenda na kidogo walichonacho watu wake. Mungu hufanikisha kile kidogo kilicho mikononi mwa watu wa Mungu. Ndugu zangu, Mungu hahitaji mtu mwenye kila kitu ili amtumie. Mungu anahitaji moyo unaomwamini yeye. Udhaifu wako hauwezi kuzuia kusudi la Mungu kama unategemea yeye. Lakini jambo la nne, kidogo kinapowekwa kwa Mungu huzaa matokeo makubwa. Kidogo kinapowekwa kwa nani? Kwa Mungu huzaa matokeo makubwa. Halo, hebu fikiria una deni la 300,000 au 200,000, alafu unapata laki, si unajua ukitoa fungu la kumi umepunguza kulipa deni. Halo, kwa hiyo unasema ngoja tu kwanza, kwa kuwa nadaiwa 200,000, sasa nikipunguza tena 20 nitashindwa kumaliza deni. Kwa hiyo unaamua kulipa deni na kutumia fungu la nini? La kumi, kwa sababu unaona hela itafanyaje? Itapungua. Unajua hiyo ni balaa, kwa sababu wakati mwingi watu wengi maisha yetu hatukiruhusu kile kidogo kuwa mikononi mwa Mungu. Na ninapozungumza kuwa mikononi mwa Mungu ni kuishi kwa kanuni za kimungu, kuishi kwa kumwamini Mungu. Na hapa tunauona mfano wa Eliya yule mjane katika Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 12. Yule mwanamke anasema nina unga kidogo tu na mafuta kidogo. Huyu mjane wa Sarepta. Lakini Eliya akamwambia nitengenezee kwanza. Na wote tunafahamu kile kidogo kilipowekwa kwa Mungu kilizaa matokeo makubwa. Mungu hakuruhusu chakula kiishe. Mahitaji yake yakatimizwa kipindi chote cha njaa. Mungu anaweza kutumia mshahara mdogo kuleta matokeo makubwa. Mungu anaweza akatumia biashara ndogo kufanya kuwa mtaji mkubwa. Mungu anaweza akatumia huduma yako ndogo kuleta mapinduzi makubwa. Au anaweza akautumia mwanzo mdogo ulionao kuleta matokeo makubwa. Na waita asubuhi ya leo. Na wakati mwingine waga tunajidanganya kwa sababu ni kidogo, na unaweza hata mkaamua kujifanya mna hasira. Sasa kitu chenyewe hakitoshi, hebu nenda kalete maini. Halo? Yaani mtu hauna kitu alafu unakasirika na unaamua kujipongeza na maini kwamba hela yenyewe ndogo, hata ieleweki, hata nikisema niiweke sifanyi kitu tena, nakuwa sijala, nakuwa nini, nenda buchani. Unajipongeza. Sasa unajipongeza, hamna kilichobakia tena.
Ndugu zangu, unaweza ukawa na pato dogo na kuita asubuhi ya leo, pato dogo usilitumie bila Mungu, litumie pamoja na Mungu pato hilo dogo. Unaweza ukawa na mshahara mdogo, utumie pamoja na Bwana. Unaweza ukawa na biashara ndogo, ifanye pamoja na Bwana. Unaweza ukawa na huduma ndogo, ifanye pamoja na Bwana. Unaweza ukawa na mwanzo mdogo sana, anza pamoja na Bwana. Mafanikio yetu wengi wakati mwingine yanakuwa duni kwa sababu Mungu hapati nafasi ya kutosha katika yale maeneo tunayoyafanya, katika vitu tulivyo navyo. Jina la Bwana libarikiwe. Jana nilikuwa Dar es Salaam kuna mtu tu alikuwa ametubeba kwenye gari tukitoka eneo moja kuelekea airport. Tukiwa kwenye gari yake akamjulisha tu mshirika mwingine, mtu tu wa Mungu mwingine, na alikuwa safarini. Kaba bwana, hapa kwenye gari nipo na watumishi wa Bwana wa makao makuu, nilikuwa na mmoja wa wawili. Aliposikia tu, unajua kuna watu wanajua kufanya pamoja na Bwana. Yule mtu akamwambia yule aliyekuwa anatuendesha, kumbe hiyo mitaa tulikuwa tunapita ana duka lake. Akasema naomba wapitishe hapo, halafu waambie kila mmoja achague perfume yake na perfume ya mama. Nikafikiri ni perfume za kawaida kawaida, kuja kucheki lebo. Halo, na ikanipa nafasi, nikaja jana nikajipendekeza kwa rafiki yangu kumpa zawadi. Halafu hatujakaa sawa, akatuma na muamala wa chakula cha mchana. Halafu akasema mkishuka hapo kwenye duka langu ingieni mtamke baraka. Na huyo muuzaji mwambieni nakuja kulipa mimi, maana ni duka la mke wake. Watakatifu wa Bwana, nachotaka kuzungumza ni nini? Ni vizuri kidogo kinapowekwa kwa Mungu huzaa matokeo makubwa. Unajua, akili ya kawaida inaonesha ukivizuia kwamba vitakuwa vingi. Halo? Akili ya kibinadamu inasema kwamba ukivizuia vitakuwa vingi, lakini Mungu anachokitaka kwenye maisha yetu, yeye anataka kuwa sehemu ya baraka zetu. Ndio maana aliwaagiza Waisraeli wanapolima, kabla hawajala, alitaka malimbuko kwao, kwa sababu alitaka kuwa sehemu ya kila kitu kwenye maisha yao. Wanapopata zaka ni sehemu ya kumruhusu Mungu kwenye mapato yao, na tunaposhiriki kwa majukumu mengine mbalimbali. Ndugu zangu, tuna nafasi ya kumwamini Mungu katika vidogo tulivyo navyo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na jambo la tano, Mungu huangalia uaminifu zaidi kuliko wingi. Mungu huangalia nini?
Uaminifu zaidi kuliko nini? Kuliko wingi. Ukisoma katika Luka 16:10 anasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Watu wengi wanataka mambo makubwa kabla hawajawa waaminifu kwenye madogo. Ndugu zangu, Mungu hujaribu mioyo yetu katika madogo. Hujaribu mioyo yetu katika nini? Katika madogo, kabla hajatuinua katika makubwa. Sijajua Mungu anajaribu kwenye vitu gani. Sijajua Mungu ana kwenye vitu gani, kwenye utumishi upi, kwenye majukumu gani, na sijui kama unashinda au unashindwa. Ndugu zangu, usidharau nafasi ndogo Mungu anazozileta maishani mwako. Na waasa watu wa Mungu, usidharau nafasi ndogo zinazokuja kwenye maisha yako. Usidharau kazi ndogo. Sema kazi yenyewe wananibabaisha babaisha tu hata haieleweki. Usidharau huduma ndogo. Usiudharau mwanzo mdogo Mungu anaouanza. Uaminifu katika kidogo ndio mlango wa makubwa. Wote mtakubaliana na mimi, hata kwenye maduka tunakokopa, tulianzaga kukopa kiberiti ukalipa. Ukaenda ukasema bwana, embu naomba vocha ya 500, ukarudi ukalipa. Baadaye unaanza kusema naomba kilo 10, wanakuamini. Lakini maduka yote uliopotea na 500 yao, hata kurudi unashindwa. Halo? Swage inatokeaga tu, yani unaona paka, siku zinakuwa zimepita nyingi mpaka unaona aibu tena kurudi kusema jamani kuna 500 sikulipaga hapa. Unashindwa kulipa na unashindwa hata kwenda tena kujionyesha kwamba kuna deni ulikuwa, kwa sababu uaminifu katika madogo ndio unatuharibia vitu vingi sana. Mnanisikia watu wa Bwana? Mnanisikia watu wa Bwana? Mungu huangalia uaminifu zaidi kuliko nini? Wingi. Na waita watu wa Bwana, katika udogo ulionao, katika nafasi ndogo ulionayo, katika cheo ulichonacho, katika ajira ulionayo, katika biashara ulionayo, kuza viwango vya uaminifu. Usidharau ukasema kwanza hii nafasi yenyewe hata wakimpa mtu tu mimi nitapata nyingine. Usiachie nafasi ndogo kwa sababu unasema tu itakuja nyingine. Unanisikia watu wa Bwana? Usione kazi ni ndogo. Na jambo la sita, Yesu ndiye anayekamilisha chopo. Unajua Mungu hapimi kwa hesabu za kibinadamu. Anachokitafuta kwetu ni utii, imani, kujitoa na moyo safi. Na tunafahamu ya kwamba Kristo amekuja kutupa neema. Ujio wake ni ukamilifu wa kila kinachotokea. Kile kidogo mikononi mwako kinaweza kuwa huduma kubwa. Ile biashara ndogo inaweza kuwa biashara kubwa. Lile kanisa ndogo linaweza kuwa kanisa kubwa. Ushuhuda mdogo ulionao unaweza kuwa ushuhuda mkubwa kesho. Usiseme Sina vya kutosha. Ndugu zangu, ni dua yangu na maombi yangu kumwona kila Mkristo anakuwa na moyo wa kujishughulisha, kuwa na moyo wa kuzalisha, kuwa na moyo wa kusababisha uchumi na mapato kuongezeka. Semeni amina watu wa Bwana. Semeni amina watu wa Bwana. Mama yenu anafahamu ninavyoongeaga naye. Unajua, wakati mwingine unaenda shopping kununua mahitaji ya kula mwezi mzima, unayaweka ndani. Kwa nini usiyaweke mahali ukaanza kula faida? Halo? Halo? Niliwasimuliaga mama yangu mzazi, alikuwa na kaduka kake nyumbani. Kwa ukileta sukari, yeye anapeleka dukani, anaanza kupima, analipia. Anaambia, kwa nini inawahusu nini? Si sukari mmeniletea mimi. Unapeleka mchele, unashangaa umeenda dukani. Ambia mama, mbona tumekuletea tumesema hamna shida. Ukila kitu ambacho hakizalishi ni hasara. Nasema na wewe unayedharau mambo madogo madogo, lile tuta la mchicha linaweza likayainua maisha yako. Lile kopo la vitafunwa pale barabarani unaweza ukafikiri linadhalilisha nyumba. Sema watu wataniona, kila wanaona kastuli na deli la maandazi hapo nje, wataniona kama ni mtu duni sana. Kwani wanakulipaga posho wao kwa kukaa kwako bila kuuza maandazi? Wataniona nimepauka hapa, kwani wanakununuliaga mafuta wao? Unajua maisha, watu wengi wanaishi kwa kuona wengine watanionaje. Huo ni ushamba, huko ni kupungukiwa busara. Namuita kila mmoja na kuhimiza kila mmoja. Na Bwana anipe neema ya kuwagombeza na kuwakemea watu wasiojishughulisha. Semeni amina basi watu. Semeni amina watu wa Bwana. Mungu huanza kukibariki kile na mimi na mama yenu tutaanza. Halo? Ili kuongeza ujasiri wa kuwaambia kwamba tunasema kwa vitendo. Tutatafuta kitu ambacho hakita tu tuzuia kuwa madhabahuni. Halo? Semeni amina watu wa Bwana. Ndugu zangu, usiseme mimi siwezi. Watu wengi ni wakina dada siwezi, wakina mama siwezi. Na siwezi mwenyewe huyo hata hatumuoni akue wala afanyeje. Eti mama siwezi, dada siwezi. Mwanao atakuwa lini? Halo? Wakina baba siwezi. Usiseme mimi ni mdogo. Usiseme nguvu yangu ni ndogo. Na wakati mwingine tunakariri jambo moja tu. Jaribu na mengine, using'ang'anie jambo moja tu. Sawa watu wa Bwana. Umeng'ang'ania shughuli moja tu utafikiri sio ni mume au mke. Maana ambacho hakitenganishwi ni ndoa tu. Shughuli na biashara zinabadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Mungu kidogo kinaweza kuwa kingi. Dhaifu anaweza kuwa mwenye nguvu. Na mwanzo mdogo unaweza kuzaa mwisho mkubwa.
Ndugu zangu, napomalizia ujumbe wangu somo hili, Mungu ameonyesha nyingi hutumia walio wadogo, lakini hata wakubwa anawatumia. Lakini nataka nikutie moyo, kuna jambo Mungu anataka kulifanya kwenye maisha yako. Tumeomba sana, tumemtafuta Mungu sana, lakini ni wakati wetu wa kuanza kutoka kujishughulisha. Ni wakati wetu wa kuanza kuwajibika. Ni wakati wetu wa kuanza kuangalia fedha Mungu anazozileta mikononi mwetu, hata kama ni ndogo kiasi gani, tufanyeje ziweze kuzalisha zingine. Na hatuwezi kumkubalia shetani kuzuia uchumi wetu. Na unajua maisha yanapokuwa magumu, panakuwa hakuna amani kuwepo. Ukienda kanisani utaona panaanza, maana watakuuliza kahadi kao. Ukirudi nyumbani matumizi wanakuuliza. Kwa unaanza kushangaa, unakuwa hapo katikati ya nyumbani na kanisani, maana kanisani hapaendeki, nyumbani haparudiki. Na nyumbani watu saa gani waga unakuwa wamerudi, wanaodai nao wanafika masaa ya marejesho wanatokea nao. Kwa wakati mwingine changamoto za kiuchumi zinaweza zikaondoa afya nzuri ya mtu katika kutumika. Ndugu zangu, Mungu hutumia vilivyo dhaifu na kuviwezesha. Hutumia vilivyoonekana havina thamani ili kutimiza kusudi lake kubwa. Kile ulichonacho leo kisiwe sababu ya kukata tamaa. Hata kama umefulia kiasi gani, hata kama umepoteza mwelekeo kiasi gani, huu sio wakati wa kukata tamaa. Huu sio wakati wa kuweka silaha chini na kuita tena katika jina la Bwana. Bado inawezekana, bado Mungu anaweza akafanya kitu kupitia maisha yako. Mwamini Mungu, kiruhusu kile kidogo kiwe mbegu ya muujiza wako. Mkabidhi Mungu kipawa chako, mkabidhi Mungu muda wako, mkabidhi Mungu maarifa yako, mkabidhi Mungu maisha yako, mkabidhi Mungu uchumi wako, naye atakitumia kwa utukufu wake kile utakachomkabidhi. Namwomba kila mmoja atafakari asubuhi ya leo, tafakari ya kibinafsi. Mungu ameweka nini mkononi mwangu sasa? Ni vizuri ujiulize, Mungu ameweka nini mikononi mwangu? Wengine Mungu ametupa maeneo, lakini tumekuwa wavivu, hatuwezi kulima, hatuwezi kutumia maeneo. Wengine Mungu ametupa nyumba, hatuwezi kuzitumia kwa uzalishaji. Tunakaa maeneo ambayo yanaweza kufanyika biashara, lakini wewe unashangaa tu biashara za wenzako. Je, nimekuwa nikidharau mwanzo mdogo? Hebu jiulize, je, ninadharau maisha yangu au ninadharau Nilikuwa namwambia mama yenu ana mashine ya bisi pale ndani, naambia toa, tengeneza bisi hapo nje. Halo, ni hela ile imekaa ndani. Kuna watu mko hapa mna vifaa, mna vitu mbalimbali, ni fahari ya macho tu, unaviangalia mle ndani, unafurahia tu. Inaweza kuwa ni friji, barafu zinaweza zikauzwa, vinywaji vinaweza vikauzwa. Nawaita asubuhi ya leo, naomba kila mmoja afanye maamuzi magumu. Achana na uzembe. Hata kama kuna watu wanaokuhudumia, lakini na wewe shiriki kufanikisha. Ni vizuri kujiuliza na kutafakari, ninawezaje kutumia kidogo nilicho nacho kwa utukufu wa Mungu? Ninawezaje kutumia kidogo nilicho nacho kwa utukufu wa Mungu?
Lakini vizuri kutafakari na kujiuliza, ni eneo gani nahitaji kumwamini Mungu zaidi? Jina la Bwana libarikiwe. Watu tuna mazingira ya kuweza kufuga, lakini hatufugi. Tuna majirani zetu wavivu kwenda sokoni, hatuwatafuti bidhaa za karibu na tulipo, maana ni ubunifu. Asubuhi ya leo yawe ni maombi ya kila mmoja wetu kwamba Mungu nisaidie, nisidharau kile ulichoweka ndani yangu, nifundishe kuwa mwaminifu katika kidogo na kutumia kila ulichonipa kwa utukufu wako. Mruhusu Mungu atumie maisha yako kutimiza kusudi lake, na inawezekana katika jina la Bwana. Unayejiona huna kitu, na kukumbusha asubuhi ya leo, una vitu vingi Mungu alivyoviweka mikononi mwako. Usidharau Mungu alichokiweka mikononi mwako, wala usikipuuze uwezo ulionao. Mpo wapishi wazuri wanafurahia tu mapishi, mume wako, mke wako, watoto ndo wanafurahia mapishi hayo. Kuna wateja wanaweza wakala na hayo mapishi pia. Kuna masupermarket tunaenda, wanauza vitu vya ovyo vimepindapinda tu. Unaenda unanunua vitu vyao, unaonja ladha zao, unarudi nyumbani unatafuta vifungashio, unatengeneza vitu vyenye viwango. Tena uendi kuwauzia, unawaambia hivi, naomba muonje hivi vya kwangu. Halafu unatengeneza, unawaambia basi mimi nitakuwa nawaletea tena kwa bei nafuu na kitu bora. Halo, halo, tuna fursa nyingi za kufanya, lakini shetani ametubaisha na tumeshakuwa na kapambio tu kwamba chukua vyote niachie Yesu, na kweli tumeachiwa Yesu. Muulize mwenzako, hivi umeachiwa nini wewe? Umeachiwa Yesu? Hapana, tunataka na vitu vyetu. Wana wa Israeli waliambiwa na Farao, acheni watoto wenu, akasema hatuachi mtoto. Acheni vitu vyenu, akasema hivi, sio vitu tu, sio ng'ombe tu, hata kwato zao kama kwa bahati mbaya zilichomoka tunabeba. Na kuomba asubuhi ya leo, badilisha mtazamo wako, badilisha fikra zako, toka kwenye uduni, toka kwenye kukata tamaa. Kila mmoja asubuhi ya leo au yani, fanya kama unamwambia mwenzako, nipe muda tu, utaona kitakachotokea. Jina la Bwana libarikiwe. Nipe nafasi. Na kama unahitaji maombi, unahitaji ushauri, unahitaji maelekezo, maana watu wengine pia wanapata baraka, hawataki ushauri, hawataki maelekezo. Anakuja unashangaa zimeshapotea na anakuja na chozi, oh, zilipatikana zimepotea, niombee sasa Bwana afungue mlango. Kwa nini usije wakati zipo? Maana ni pesa yako. Wala mchungaji, mimi sina shida na pesa yako, ni ya kwako. Nitakuuzia akili, nitakuombea, nitakushauri. Sasa ulikuwa na dishi zima mpaka limeyumba, na sasa mchungaji, nisaidie kuseti tena. Ninyi ni wanangu, ninyi ni familia yangu, baraka yenu ni baraka yangu, kufanikiwa kwenu ni fahari yangu. Mnanisikia watu wa Bwana? Hata kama una jambo kubwa kiasi gani unataka kufanya, na kama Bwana amekupa kwa ajili ya kuwekeza na shughuli, usiwe na wasiwasi na michango yangu, usiwe na wasiwasi na shughuli za kanisani, maana najua kuna siku zitakuja na za kanisani, kuna siku zitakuja za kwako, na una haki ya kupata. Maana mwingine anakuwa na mawazo duni, oh, mchungaji akifahamu sio sasa tena atataka na ujenzi, atataka na nini.
Kama ni za kwako ni za kwako, zikiwa na za kugawana tutagawana, lakini kama ni za kwako ni za kwako. Unakuwa na wasiwasi gani? Achana na fikra duni. Jina la Bwana libarikiwe. Asubuhi ya leo ninaona kuna mtu anaamka kutoka alipo. Ninaona kuna mtu anafanya maamuzi asubuhi ya leo. Ninaona kuna mtu anachukua hatua asubuhi ya leo. Tunakataa kupendeza bila hela. Halo, mwambie kupendeza bila hela imetosha. Sawa Pastor Henry, kupendeza bila hela imetosha. Sasa mtu unapendeza, umeenda na saluni, umeweka vizuri nywele, halafu unasachiwa hata buku hamna. Imetosha. Ni wakati wa kuhitaji neema ya Bwana. Mtu ananikuta na afya nzuri hivi, naambia nilikulaga zamani nikanenepa, sasa sina hela. Na sasa pia. Jina la Bwana libarikiwe. Ni wakati wa kustawi, ni wakati wa kufanikisha. Huu sio wakati wa kuelekeza hela maeneo ya kuteketea. Huu ni wakati wa kuwekeza fedha maeneo ya kuzalisha. Wakati wa kula utafika. Huu ni wakati wa kuwekeza. Jina la Bwana libarikiwe. Namuita kila mmoja, amka na familia yako, amka na mume wako, amka na mke wako, amka na watoto wako, amka na jamii inayokuzunguka. Pamoja na kufanya hivyo, lakini bado kuna vipawa, bado kuna karama, bado kuna vitu pia Mungu anaweza akatutumia. Endelea kutumika katika kiwango ambacho Mungu amekuita, lakini pia tukijishughulisha na kuwa na uchumi ulioamka, uchumi uliofanikiwa. Nguvu ya uchumi inaongeza mamlaka hata kwenye familia. Unajua ukiwa una uwezo hata kwenye familia, utakuwa unatangulizwa kwenda kuandaa shughuli, wenzako wanakuja baadaye. Yaani kwenye familia watu wanaangalia, ehe, sasa kule kuna shughuli, nani akasafishe mazingira, nani akafyeke majani, nani akaandae kule, sisi tukienda tukute pamekaa sawa. Sasa fulani, kwa sababu anajua huna kitu na wewe huna jeuri ya kukataa. Maana wakikwambia basi toa bajeti, unasema basi tutaonana huko. Huu sio wakati wa kutangulizwa kwenda kuandaa makaburi. Ni wakati wa kutuma fedha za kuandaa shughuli huko. Sijui kama kuna mtu ananielewa anachokiongea. Tumtume nani? Sasa tumtume yule ambaye hana hela. Wanakuchangia, wewe unafurahi tu kwamba bana safiri nenda kule. Wenzako wanaendelea na shughuli zao. Wakati na sisi wa kutuma wengine. Semeni amina watu wa Bwana. Huu ni wakati wa kufanikiwa kwenye maisha yetu. Ni wakati wa kustawi na kuombea neema ya Bwana. Na wengine sio kwamba hatupate, tunapata, lakini tumekuwa kama mchwa. Tunakula mali zetu wenyewe. Yaani ukishashika hela, roho haitulii. Inarukaruka mpaka ziishe. Yaani ukimwona mtu ametulia ujue mtaji umekata. Na kuita katika jina la Bwana. Sisi sio watu duni. Naomba kila mmoja fuatilia rasilimali zako, fuatilia fursa ulizonazo, fuatilia watu ambao wanasimamia mali zako, fuatilia mahali ambako unaweza ukawekeza, fuatilia. Tunaweza tukanunua maeneo, mashamba ambako mji unakuwa, pima viwanja, uza viwanja.
Kama biashara za kusimamia kila siku zinakusumbua, tafuta za kusimamia mara moja, unakuwa umemaliza. Ziko fursa nyingi. Ninawaamuru katika jina la Bwana, roho ya kula bila kuzalisha na ikemea katika jina la Bwana. Mtu anakula mifuko 100 ya simenti eh? Kula mifuko 100, maana mifuko 100 ni milioni 2 hapo. Unapata ufahari kwa watu kuonekana tu kwamba, lakini ukirudi nyumbani majonzi. Huna kitu. Na waita katika jina la Bwana. Bwana aweke moyo wa uzalishaji, moyo wa utafutaji, moyo wa nidhamu. Kile kidogo tulicho nacho tukisimamie kwa uaminifu, na ninawaambia iko siku mamilionea watakuwepo hapa Agape. Iko siku matajiri wakubwa watafanikiwa mahali hapa. Haitabaki kuwa story, haitabaki kuwa story. Matajiri wengine watakaookolewa wataungana na matajiri watakaokuwa wamestawi humu ndani. Na sasa hivi hatuombi kwamba Bwana alete wenye uwezo, mwambie Bwana nibariki mimi, waunganishe na wengine wenye uwezo watakao nikuta mimi mwenye uwezo hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Usijiondoe kwenye nafasi ya baraka. Usijiondoe kwenye nafasi ya watu wanaoweza kufanya vitu vikubwa. Usijiondoe kwenye watu wanaoweza kuwa na uchumi mkubwa. Usijikatie tamaa. Hata mliopewa mitaji ikakata, na waombea neema ya kustawi tena. Na Bwana arudishe kuaminiwa tena. Naomba wewe ambao unafikiri kuna kitu Mungu anasema na wewe kuhusiana kidogo ulicho nacho na katika kukustawisha kwenye maisha yako, njoo madhabahuni kwa Bwana niombe na wewe, na Bwana atakupa neema, na Bwana atakustawisha, Bwana atakupa nafasi. Na wale ambao wako kwenye maeneo ya ajira na kazi, bado Mungu ana promotion, bado Mungu ana nafasi. Lakini ukipata promotion, jua Mungu anakuongezea nguvu ya mtaji. Anza kujizoeza kuishi mtaani kabla hujarudi mtaani. Naomba tusimame kwa miguu yetu pale tulipo. Na wewe unayesema mchungaji, naomba uombe na mimi asubuhi ya leo. Njoo madhabahuni kwa Bwana, nikuombee neema mpya, nikuombee msaada wa Bwana, nikuombee uwezesho wa kimungu. Tunatamani Bwana atupe neema ya kuwa wasimamizi wazuri wa mali alizoziruhusu mikononi mwetu. Tunakataa roho ya uharibifu, roho ya kutapanya, roho ya kupoteza. Tunaikataa kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana atupe moyo wa ubunifu, moyo wa kutumia fursa na nafasi kwenye maisha yetu, na inawezekana. Na usije tu kama unakuja kuridhisha, njoo na agenda ndani ya moyo wako kwamba Bwana, nakataa jambo lile, napinga hali hii. Wakati mwingine wewe unaweza kuwa ni mchango wa kutokufanikiwa, kwa sababu wewe ndio mhujumu wa kile kinachopatikana. Mwambie Mungu, nisamehe, nakataa kuwa mhujumu uchumi kwenye familia na kwenye maisha. Nisaidie kuwa msimamizi mzuri, nisaidie kuwa nguvu na baraka, nisaidie Bwana, neema yako iwe juu ya maisha yao. Na kama kuna vifungo vya giza vinazuia uchumi na baraka za watu wa Mungu hapa Agape, tunampinga adui kwa jina la Yesu. Tunamkataa adui kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Kama kuna mashambulizi kwenye familia zetu kupitia magonjwa, kupitia mateso mbalimbali, kupitia changamoto mbalimbali, kupitia maafa mbalimbali, vyovyote vinavyotokea kuvuruga na kuharibu uchumi wetu, tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Rasilimali tulizo nazo Mungu azipe neema, azibariki, aziruhusu kwa nguvu ya maisha yetu. Na Mungu akupe moyo. Wengine mna aibu sana, wengine unaona haya, shughuli yako mwenyewe unaona kama inakunyanyasa. Na ikemea roho ya aibu, roho ya kutokujiamini. Bwana akupe ujasiri, Bwana akupe nguvu na neema. Wewe ni chombo cha Bwana. Lakini niwaombe pia ambao mmeshindwa kuwa waaminifu kwenye fungu la kumi na waaminifu kwa Mungu, naomba Mungu akusamehe asubuhi ya leo.
Na anza kwa uaminifu, kuwa mwaminifu kwenye kila unachokipata, mtolee Mungu sehemu ya kumi. Hakuna mtu anayefanikiwa katika Mungu asiye mwaminifu kwenye fungu la kumi. Fungu la kumi ni agano na Mungu, ni ulinzi wa mali zako, ni ulinzi wa posho yako, ni ulinzi wa mshahara wako, ni ulinzi wa biashara yako, ni ulinzi wa kila unachokipata. Kama hujawa mwaminifu kwenye fungu la kumi, Mungu akusamehe asubuhi ya leo. Na kuanzia sasa anza uaminifu katika kumtolea Bwana. Neema juu ya maisha yako. Mikono yako iwe mikono yenye kuzalisha. Kinywa chako kiwe kinywa chenye mamlaka ya kuita uchumi na baraka za kimungu. Miguu yako iwe ni miguu yenye kumiliki na kutawala. Kila unapokanyaga Bwana akupe kutawala. Macho yako yazione fursa na ubunifu utokee kwenye maisha yako. Wewe ni hazina ya thamani sana mbele za Bwana, na Bwana akutendee na kuzidi. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, naomba msamaha kwa kanisa lako. Nisamehe mimi, wasamehe watakatifu wako. Kama kuna mahali hatujafanya kwa uaminifu kukutolea zaka, mafungu yetu ya kumi, mahali ambako tumekula kilichotengwa wakfu kwako, tusamehe Bwana. Msamehe kila mmoja, isamehe familia hii, msamehe kijana huyu wa kike na wa kiume, msamehe mama huyu, msamehe baba huyu. Na sasa Bwana, ninaomba rehema zako tena. Tumesogea mbele zako, tunakataa kuwa watu wanyonge, tunakataa kuwa watu duni, tunakataa kuwa watu wasiojishughulisha, tunakataa kuwa watu wasio na kipato. Tunaomba Bwana, ponya maisha yetu, ponya uchumi wetu. Natamka baraka zako kwa kila mmoja wetu. Natamka neema yako Bwana, miguu yetu ikamiliki na kutawala tunapokanyaga, mikono yetu kila inavyovishika vikafanikiwe na kustawi, vinywa vyetu vikaumbe na kusababisha uhai na uzima kila mahali tulipo. Kinywa cha kukata tamaa na kuvunjika moyo tunakikataa. Ninaomba Bwana, mstawishe na kumbariki kila mmoja wetu, mstawishe na kumbariki kila mmoja. Naachilia neema ya fursa, mitaji, baraka, kile kidogo kilicho mikononi mwetu Bwana kikastawi na kufanikiwa. Bwana, ninapoweka mkono wangu juu ya kila mtumishi wako mahali hapa, neema yako ikamguse, neema yako Bwana ikamguse, neema yako Bwana ikamguse. Naachilia neema yako Bwana, naachilia neema yako Bwana, naachilia neema yako Bwana, naachilia neema yako Bwana, sawa sawa na mapenzi yako. Naachilia neema yako Bwana, naachilia neema yako Mfalme, naachilia neema yako Bwana, naachilia neema yako, naachilia neema yako Bwana juu ya kila moja. Naachilia neema yako sawa sawa na mapenzi yako. Naachilia neema yako Bwana, naachilia neema yako Mfalme, naachilia neema, naachilia neema ya kustawi, naachilia neema ya kiuchumi, naachilia neema yako Bwana sawa sawa na uaminifu wako. Naachilia neema na baraka zako, naachilia uwezesho wako, naachilia msaada wako Bwana. Libariki kanisa lako, zibariki familia zetu, tustawishe Bwana na kutukuza, tustawishe na kutukuza. Wewe ni nguvu yetu, wewe ni msaada wetu. Naachilia vipawa na karama ndani ya maisha ya watu wako pia Bwana. Tutumie kuujenga mwili wako, tutumie Bwana kulitumikia kusudi lako na shauri lako. Tutumie Bwana kwa mapenzi yako na utukufu wako. Wewe ni Mungu unayekitumia kile kidogo kilicho mikononi mwa watu wako kulitimiza kusudi lako. Nitumie mimi, tumie kila mshirika aliyeko madhabahuni pako.
Tuko tayari Bwana, tutumie kwa neema yako. Tuko tayari Bwana, tutumie kwa neema yako. Kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu tunaomba Bwana na kuamini, amen. Mungu akubariki sana na Mungu atubariki kuwepo nyumbani mwa Bwana. Mungu akutetee, Mungu akutendee. Anza mkakati wa kuishi kile ambacho umehitaji Mungu akusaidie. Naomba Bwana akupe neema. Kama ulikuwa umwamini, umwamini tena mke wako, muamini tena. Kama ulikuwa umwamini mume wako, muamini tena. Jaribu tena na tena, na mimi nitajaribu tena. Wavumilia. Semeni amina basi, watu wa Bwana. Na kila mwingine naye jaribu tena, jaribu tena, na Bwana atakupa neema, Bwana atakuwezesha, Bwana atatustawisha. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi sio wanyonge, sisi ni watu hodari, sisi ni watu wa thamani. Namtakia kila mmoja kustawi kwa neema iliyo ya pekee sana. Mungu atubariki sana. Muda wetu umekimbia sana, nimemuibia mwalimu wa shule ya wanafunzi dakika. Basi karibu mwalimu uliye zamu uweze kuendelea na darasa.